Hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea. Hili nalo ni gumu, japo tumelipokea.
Tujikaze, tujikaze, hii ni njia kila moja.
Tuonane milele.
Kuhusiana na ajali iliyotokea tarehe 7 mwezi wa kwanza 2022 majira saa 12 jioni katika eneo la pori namba 2 kata ya Patingo kijiji cha Kimana. Ajali hiyo ilihusisha gari aina ya Toyota Land Cruiser Ambulance iliyobeba watumishi wa kituo cha afya Sunya na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Samatwa ikitokea Kibaya kuelekea Sunya, pamoja na gari nyingine aina ya Prado iliyokuwa inatokea Kilindi kuelekea Kiteto. Katika gari hiyo yenye namba ya usajili SM 5117 aina ya ambulance kulikuwa na jumla ya watu 9, watumishi 8 na mtoto mmoja wa mtumishi. Watumishi waliofariki ni 7 na kati yao watumishi 6 wa idara ya afya na moja ni idara ya elimu msingi, mwalimu. Kwa upande wa gari ya Prado kulikuwa na jumla ya watu 3 ambao wote ni majeruhi kwa sasa na wapo Dodoma kwa matibabu zaidi, hali zao zikiendelea vizuri. Kwa sasa majeruhi waliopo Dodoma ni 5 ambao ni dereva wa ambulance anaitwa Juma Ndimu na mtoto wa mtumishi na watu wengine 3 waliokuwa kwenye gari aina ya Prado na hali zao zinaendelea vizuri wote. Taratibu za kusafirisha miili ya marehemu zimekamilika na baada ya kuaga watasafirishwa kuelekea majumbani kwao. Wafuatao ni watumishi waliofariki katika ajali hii kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Joseph Vizuri Thomas, muuguzi daraja la kwanza mwenye umri wa miaka 38, yeye ametokea halmashauri ya wilaya Igunga. Wa pili ni Agapiti Kimaro Clemens, mwalimu daraja la pili mwenye umri wa miaka 32, yeye ametokea Rombo Tarakea Moshi. Watatu ni Selina Andrea Nyimbo, mteknolojia msaidizi daraja la kwanza mwenye umri wa miaka 29, yeye ametokea Iringa mjini. Wa nne ni Dickson Damian Honwa, tabibu daraja la kwanza mwenye umri wa miaka 36, naye ametoka Kilolo Iringa. Watano ni Catherine Asenga Tadei, muuguzi daraja la kwanza mwenye umri wa miaka 31, naye ametokea Rombo Moshi. Wa sita ni Kididi Saidi Athumani, muuguzi daraja la kwanza mwenye umri wa miaka 33, naye ametokea Mikese Morogoro. Wa saba na mwisho ni Edward Edwin Makundi, daktari daraja la kwanza mwenye umri wa miaka 50, naye ametokea Marangu Moshi. Tunatoa pole kwa familia, viongozi, watumishi, wananchi kwa ujumla kwa kufikwa na msiba huu. Mungu ailaze roho za marehemu mahali pema peponi. Amina.
Kwa taarifa nzuri ambayo nadhani kama kulikuwa mtu haelewi basi sasa amefahamu. Na sasa tuendelee kama ambavyo tulitambulisha, ndugu wananchi, wanakiteto na majirani zetu.
Kubwa ni sisi wote kuwa na subira, lakini na vile vile ndugu wa marehemu kuwataka wawe na moyo wa subira, kwa sababu haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Jaribu kuangalia zile sura, karibu zote nazifahamu. Huyu kijana, huyu dereva Juma ni kijana wetu sisi, ndugu yetu. Mara nyingi tumekuwa naye Songe katika safari mbalimbali za kuwahudumia wanakiteto anapowaleta kwenye hospitali zetu pale Songe. Kwenye mazishi haya ya kiwilaya ya wapendwa wetu hawa saba, Na sisi kama wanadamu hatuna cha kufanya. Kikubwa wenzetu wametangulia, tulio hai tuwasamehe kama walitukosea, maana hawana uwezo tena wa kutuomba radhi. Lakini na sisi tuendelee kuombea ndugu zetu hawa kwa Mwenyezi Mungu aziweke roho zao mahala pema peponi kwa kuwasamehe madhambi yao.
Mungu utukufu badala ya kumpa mwanadamu. Unapotokea mambo magumu, mwanadamu wanawaza, lakini katika yeye ndiye amewapenda zaidi yetu, na anajua mlikuwa mna matatizo mengine, lakini naye anawataka zaidi. Tusiende kumpa mwanadamu au dunia utukufu eti kwamba ni uchawi wa melo. Hapana, Mungu ndio kawapenda zaidi ya sisi tunavyowapenda.
Kimsingi hii ni ajali mbaya, na mwezi wa pita tulikuwa na ajali zingine mbaya mbili, kama mnakumbuka ile ya watumishi wa TANESCO mwezi wa 9. Kumbe mkurugenzi mkuu anatoa pole kwa mkuu wa mkoa wa Manyara na kwa serikali nzima, lakini zaidi kwa mkuu wa wilaya ya Kiteto. Poleni sana Mheshimiwa Mbunge, jiji la anakupa pole sana. Amepokea kwa masikitiko makubwa. Sambamba na hilo, anatukumbusha kama sisi wadhibiti, hasa vijana, na bahati hapa vijana ni wengi, tujitahidi sana kuzingatia kanuni za udereva wa kujihami. Human error kwa Tanzania inasababisha ajali nyingi, almost 90%. Kidunia ni 76%, lakini kwetu sisi human error inakwenda mpaka kwenye 90%. Tafiti zinaonyesha hivyo. Kwa hiyo vijana mliopo hapa, hususan wale vijana wa bodaboda, hata wakati nakuja kutoka, nimeondoka Manyara kwenye saa 8, tumeona matukio vijana wanavyokimbia.
Ofisi ya Rais TAMISEMI tunatoa pole kwa mkuu wa wilaya, lakini pia na mkurugenzi zetu ambao walikuwa wanaweza kusaidia katika kutoa huduma kwa wananchi wetu. Poleni sana.
7 ambao kwa Sunya sio tu ni watumishi, lakini wamekuwa sehemu ya familia ya wananchi wa Sunya. Kwa Mheshimiwa Diwani, ukienda Sunya utupelekee salamu zetu kwa wananchi wa Sunya, na mimi nitakuja kuwasalimia. Lakini wananchi wote wa Kiteto na watumishi wote walioko hapa leo, kila mtu ameguswa kwa uzito mkubwa sana, vifo vya ajali, kwa sababu mtu anaondoka hajaugua, huwa zinagusa watu sana. Kwa hivyo ndugu zangu, niwatoe pole, tuwaombee ndugu zetu, Mwenyezi Mungu awapokee, alaze roho za marehemu wetu pahala pema peponi. Tuwaombee ndugu zao, na hata wanapoanza safari ya kurudi, ya kupelekwa manyumbani kwao, basi Mwenyezi Mungu awatangulie madereva na wapate kufika salama. Baada ya kusema haya, niendelee kutoa
Kuwashukuru na kuwapongeza sana madaktari wetu kwa kazi kubwa walioifanya baada ya tukio hili la ajali kutokea. Tuliona ni namna gani wanavyoshirikiana na niliona pia namna hata wale madaktari waliokuwa hawapo zamu waliacha shughuli zao za kawaida na wakakimbilia hospitali kwenda kuokoa maisha ya ndugu zetu. Lakini kubwa lazima tukumbuke, sisi sote tuliahidiwa umauti. Tuliahidiwa kwamba kila nafsi lazima ionje umauti. Wakati kila mmoja utamkuta. Ni vile katika hali ya kawaida jambo hili linapotokea linakuwa ni geni, lakini tukumbuke tu kila mmoja na safari yake. Kwa ni vyema tukautumia wakati wetu na muda wetu kwa ajili ya kujiandaa na safari hii yetu ya mwisho.
Kwa niaba ya watumishi wa ofisi ile ya mkuu wa mkoa wa Manyara, lakini pia nikiwa kama mtendaji mkuu wa mkoa huu, kwa niaba ya watumishi wote wa mkoa huu wa Manyara, tunatoa pole nyingi sana. Kwanza kwa familia ya ndugu zetu hawa ambao wamelala mbele yetu, lakini vile vile pole kwa ndugu, majirani, Lakini na watumishi wote ambao siku zote tumekuwa tukifanya kazi pamoja na ndugu zetu. Lakini tunatoa pole pia kwa viongozi wetu tukiongozwa na Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya. Lakini pia tunatoa pole kwa viongozi wetu wengine wote na wananchi wote, hasa hasa wale wa Sunya akiwemo mwenyekiti wa halmashauri, lakini vile vile na diwani ambaye anatokea kwenye kata ile ambaye siku zote alikuwa akiishi nao. Lakini vile vile pole kwa ndugu zetu kutoka Kilindi, kama tulivyomsikia mwenyekiti wa halmashauri anasema karibu wote anawafahamu kwa sababu wamekuwa wakifanya kazi pamoja. Kilindi na Sunya ni jirani. Lakini tunatoa pole pia kwa mwajiri ambaye ni mkurugenzi wetu wa halmashauri hii ya Kiteto kwa kuondokewa na ndugu zetu hawa watumishi 7 kwa wakati mmoja. Kwa kweli ni masikitiko makubwa sana. Sisi kama mkoa tulipokea taarifa hizi jana usiku. Tulikuwa tukifanya mawasiliano toka muda wote tulipopokea taarifa hizo mpaka usiku ambapo alifariki yule wa mwisho kabisa, ilikuwa kwenye majira ya saa 6 usiku. Ndio sasa pale tunapata taarifa kwamba wa 7 naye amefariki. Kwa kweli ni huzuni, inasikitisha sana. Lakini inasikitisha kwamba hawa wote wamelala hapa bado ni wadogo. MC wakati alipokuwa anataja majina yao alikuwa anataja na miaka yao, umri. Ukiondoa Edward ambaye ana miaka 50, lakini wengine wote wana miaka 29 mpaka 35. Kwa hiyo walikuwa ndio kwanza wanaanza kutekeleza na kutimiza majukumu yao, lakini vile vile kutekeleza na kutimiza malengo yao ambayo wao wenyewe na familia zao walikuwa wamejiwekea. Lakini nasikitisha zaidi, miongoni mwao Nixon ndo kwanza alikuwa ametoka masomoni Makerere na alikuwa amejifunza nasema biomedical engineering, kada ambayo ni wachache sana, lakini naye ndo yuko pale amelala, ameondoka. Kwa hiyo kwa kweli inasikitisha sana, inasikitisha kwa familia, lakini inasikitisha pia kama nilivyosema kwa mwajiri, lakini kwa serikali.
Nitoe shukurani kwa timu ya idara ya afya ikiongozwa na mganga mkuu wa wilaya. Ni kweli ndio kwanza tulikuwa tumetoka kwenye kazi jana jioni, hata saizi ilikuwa bado ni mapema, lakini kwa baada ya mida kama hii. Kwa kweli mimi nawashukuru sana wote, timu nzima ya afya kwa kazi nzuri mlioifanya jana. Tumehangaika na ninyi usiku, mimi nimeziona. Hakuna mahali ambapo tunaweza kusema kulikuwa na shida mahala popote. Haya mengine kwa Kiswahili fasaha wanasema ni kadari, lakini kazi yenu mmeifanya na niwaombe muendelee hivyo hivyo.
Kwa watu wote ambao wametushika mkono katika hatua ngumu tuliyokuwa tukiipitia kuanzia jana usiku. Naomba kwa haraka sana niwashukuru viongozi wote waliosafiri kutoka sehemu mbalimbali na walioko hapa kwa kuwa pamoja na sisi katika wakati huu mgumu sana kwetu ambao wengine tulikuwa hatujawahi kuutazamia unakuwaje. Lakini pia naomba kuishukuru wizara. Wizara haijatuacha, ina majukumu mengi, lakini imekuwa pamoja na sisi siku zote, lakini hapa imekuwa pamoja na sisi kwa namna ya pekee kabisa. Naishukuru sana wizara. Nawashukuru majirani zetu Kilindi na Simanjiro kwa kutushika mkono kwa namna ya pekee sana na kuwa pamoja na sisi hapa. Hili ni jambo la kibinadamu ambalo kwa kweli nisingetarajia kwamba wangaliweza kuwa pamoja na sisi pamoja na mbio zinazoendelea huko kwetu. Taasisi za umma na binafsi pia nawashukuruni sana kwa sababu nyinyi mmekuwa na sisi pia hapa. Lakini kikubwa kabisa, kabla ya kile jumba kubwa kabisa, ninaomba niwashukuru wananchi wote. Wananchi mmekuwepo hapa kuanzia asubuhi mkitusubiri bila kuchoka. Na nina uhakika Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama ambavyo kwetu sisi, lakini na wananchi pia wote hawajakula chakula cha mchana, wamekuwepo toka asubuhi hapa. Kwa kweli shukrani kubwa sana kwao. Lakini kabla ya yote, pamoja na kwamba ni ya kwetu sisi, Lakini watumishi wamenifariji sana, watumishi wa afya hospitali ya wilaya mmenipa faraja kubwa sana, asanteni sana. Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa, watumishi hawa ungaliwaona usiku usingeamini. Hakuna mtumishi aliyekuwa mkubwa wala mdogo, hakuna mwenye cheo wala asina cheo. Wote walikuwa wanakimbia kuleta hiki, kuleta hiki, leta flow meter, leta nini, mpaka na mimi nimejua majina. Na kuna mmoja alinifuata akaniambia, wanaume twendeni mkambebe mgonjwa. Yaani tulipokuwa pale umesogea wewe sio mkurugenzi, wewe ni mwanaume, twende tukabebe mgonjwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, shukrani sana kwa watumishi hawa, wamenitia moyo sana na wamenifariji kufanya nao kazi. Yote kabisa, naomba kuwashukuru viongozi wa dini, mmekuwa na sisi. Asubuhi tunafanya kikao, amekuja baba paroko kasema nimekuja kuwapeni moyo wa faraja, akatuombea, tukaendelea na kikao. Tumefanya maandalizi, tumekamilisha maandalizi yote kama mlivyotuelekeza. Magari yote 7 yako tayari kwenda sehemu mbalimbali. Familia tumeshazipatia taarifa zote, zinafahamu kwamba nini kimetokea na tujitahidi kuwapatia haraka sana kabla ya kupata kwa njia zingine.